Rais, imebakisha siku chache kuja Central. I think kila kitu, everything is set. Ni wewe sasa tunagoja huko mlimani, na vile tunakugoja, kuna maswali kidogo tutakuuliza, na usikasirike na sisi, manake maswali, you cannot jail anyone for asking you a question.
Na si lakini utamletea alikuwa nataka.
Na tutakuuliza maswali kadha. Hiyo miradi yote ulituahidi 2022 kuliendaje? Tutakuuliza kwa nini ulitudanganya kwamba maziwa tumerudisha, umefikisha 50 bob per liter, na tuende tuambiwe ni wapi inauzwa 50 bob. Wewe mwenyewe tu ukasema maziwa imefikisha 50 bob per liter. Mimi naona bado ni 40, 45. Utatuambia hiyo, tutagoja utuelezee. Ulituahidi vitu mingi, hiyo tunagoja utuelezee. Lakini hata ukituelezea, Mheshimiwa Rais, kuna kitu ningetaka ujiulize. Although ulisema ni pepo, ulituita pepo, ati kuna pepo iko hapa nchini. Kuna kitu nataka utuambie. Ibu, ama ningetaka ujiulize. Inawezekanaje siku hizi kila mahali, hata kama hauko hapo, kila watu ni kusema Ruto must go. Uliona Safari Rally Naivasha huko, mahali ulienda kufunga hiyo mkutano huko Naivasha. In fact ilibidi ukimbie, uingie ndege ukimbie haraka haraka, manake the air was polluted by the words Ruto must go. Kwa unyenyekevu, Mheshimiwa Rais, ungejiuliza nini? What is the problem? Exactly what is the problem? Ask your advisors, ask your intelligence. Where are you going wrong? Because it's not for, kuna kitu, kuna vile kunaenda mtu, Mheshimiwa Rais. Lazima kuna something is not right. Sasa hii kila kona ukienda saa hizi, hata ukienda soko, Ruto must go. Ukienda kwa uwanja, Ruto must go. Ukienda ino watu watatu wakikutana, Ruto must go. So what is this? Jiulize, ulifanyia watu nini? Ile kitu ulifanya wewe ndio tu unaweza kutuambia ni nini? Kwa nini ulichukua na ulikuwa unapendwa hivyo? What happened? Mheshimiwa Rais, kuna shida gani nchi hii? Nchi kuna shida gani? Unasema na mimi hata unanishangaza mdosi. Mdosi unanishangaza. Unasema ati uko kwa mitihani na hii mtihani utapita. Hii ya 2027 saizi uko kwa mtihani na ikifika 2027 ndio itakuwa marked na ikimakiwa wewe utakuwa na A. That begs the question. Ni sisi hatuko sawa ama ni wewe mdosi? Ni wewe ama ni sisi? Who is who? Unajua nimekuwa nikisema mara mingi, tuonyeshe nimefanya hii, hii na hii. Juzi nisikia huyu mtu tulikuwa nadhania ako na, walikuwa wanatudanganya ati yako na solution ya uchumi wa nchi hii, anaitwa Badi, akisema tunatumianga si 1.1 trillion to pay the debts. Lakini ukienda kwa vitabu, takwimu zinasema kwamba deni yetu baadaye, kama tunalipa deni, kwa nini inaendelea kiongezeka? Baadaye ipungue. We expected you to tell us tumelipa deni, sasa hatuna deni. Sasa nilisikia tu bado tunalipa madeni, tunalipa madeni, tunalipa madeni. How come bado inaongezeka kama tunalipa? Ukisikia deni imeenda juu. Ulikuwa unasema hutakopa. So hii madeni inatoka wapi? Hii madeni mingi hivi.
Hakuna barabara umejenga, hakuna. Niliona Karura huko mmekata miti yote, mnasema tena tupande miti, na miti mmekata nyinyi wenyewe, mnakata miti, mnakuja kutuambia tukapande miti. Siku hizi unaonanga hata watu wakushughulika na wewe ukisema watu wapande miti, watu washughuliki, watu kuwapatia public holiday wanaenda kunywa pombe na kufanya kazi zingine huko huko, hawana shughuli na hiyo miti yako. Manake unajua misitu yote mtarudi muuze. Mkikata miti hamtuambii. Kwa hii misitu yetu hii, hata saizi niko na karibu Kereita Forest hii hapa, naona hata hiyo imeharibiwa tu hivyo. Eh? Hiyo mtuambii. Lakini ikifika ni kupanda, jamani tupande miti. Who is fooling who here? Who is fooling who? We are being fooled. So hiyo vyote ningetaka mheshimiwa uone kama tuko kwa ile njia inastahili, because mimi nikiangalia, you used to be a very very sober person, but now I think all these people you call advisors, and I'll sing that song to the end, your advisors are failing you big. Na kwa nini usioni na wewe ni mtu ulikuwa sharp? Ama kuna edagaji mtu akikalia hiyo kiti? Hiyo kiti ya juu hapo kuna edagaji? I don't know, because naona kama Mheshimiwa Rais ni kama hapana, hatuko sawa, hauko sawa mdosi. You are not right. Hauko sawa. You are not okay. Huwezekani, haiwezekani kila kona ukienda ati kila mtu anakuchu, hata kwako. Enda hata huko ufanye kabutwana, utasikia tu Ruto must go. Utasikia tu hiyo wimbo itaimbwa huko. Huko Sugoi ile hizo Eldoret. That song ndio itaimbwa hapo ya Ruto must go. Wimbo ya Ruto must go itaimbwa hapo. So mtu unafaa ujiulize ni nini inafanya watu wakasirike namna hiyo. Ukishajua ni nini, probably with good advisors you get back to track. But for now, I'm sorry. I'm sorry. The song is the same across the board. Ruto must go. So, I mean, hapana. Tafuta tu solution, do something. Because hata hii kuja mlima unataka kuja. Mimi niko kwa sasa hivi nimekuambia niko ile inaitwa hapa Kimende. Sasa hii ndio tunaongea. Hii ni barabara ya Moi Road ile ya kwenda mpaka Githunguri Kiambu. Hii. So mimi niko mashinani. Na nakwambia huku hii, hakuna hata ukikuja sidhani itabidi ulipe watu pesa mingi sana ndio wakusikize. They will not listen to you. So jua where the problem is, because wewe ndio tu unaweza tatua hiyo shida. Ndio Mheshimiwa Rais, wewe ndio tu unaweza kutatua. Thank you.